Kama ninaweza pata bunduki hata mimi nitafurahi, kwa sababu walikuwa na mbili, na kila mara pahali yote tunaenda wakinikuta kwa mkutano wanatoanga bunduki, wananitolea na mimi naondokanga. Sababu ya kuondoka, na mimi naambianga watu wangu, hakuna haja ya kupigana, watu waumie wakati wa kupiga kura wawe kwa hospitali.
There is tension in Taita Taveta, where ODM election officials are announcing provisional results of the governorship race. Supporters of governorship aspirant Thomas Mwadeghu are claiming that although Mwadeghu had won according to the results they had gathered from the polling stations, those results being announced right now are very different from what they had earlier. Now, earlier provisional results had shown that Thomas Mwadeghu beat Taita Taveta governor. Mwadeghu reportedly got 18,421 votes against Mruttu's 15,911. But Mruttu has contested the outcome, saying five of his strongholds did not participate in the primaries. Reports from Taita Taveta now indicate that the party has called for all the five places, including Chala Primary, Jipe, Mahadakini Primary Schools, St. Joseph Kivukoni and Orking polling stations, I beg your pardon, should be given a chance to vote. But Mwadeghu's camp has protested this.
Na kitu nataka kuomba ni hivi, majibu haya yasitangazwe leo. Kwa sababu gani? Taveta hawajatendewa uhaki. Kuna vituo 6 ambavyo mpaka saa hizi hawajapiga kura, na hiyo tunaona kwamba si sheria. Mimi kama mama ambaye napigania kiti hiki, mimi kama mama ambaye nataka kuwa kiongozi, nataka kuanzia saa hizi niwe mama wa kutetea haki, kwa sababu nataka kupigania hiki kiti ndio niweze kwenda kurepresent watu wangu katika parliament. Na sitafurahia kwamba watu wangu zaidi ya 7,000 ambao hawajapiga kura, kura hizo ziweze kupotea hivi hivi.
Wundanyi imetangaza matokeo yao, Voi ilitangaza matokeo yao, Mwatate haijatangaza matokeo yao. Ni nini kimekosekana cha Mwatate hata matokeo haya yasitangazwe? Sisi tumeangalia agents wetu wote na imebainika waziwazi